Ndiye khesiakho khulole. Hey. Kwa nini musilasa mala chairman wechile khu podium? Haya khesia lundi khulole. Haya khesiakho President William Ruto kimilembe kimiene sawa sawa. Basi namna hiyo. Your Excellency President wetu Dr. William Samoei Ruto, Speaker wetu Wetangula, governors na wabunge wenzangu na wananchi wa Kristo wenzangu. Hamjambo. Yetu kwa ajili ya jua, kwa ajili ya masaa, nitakuwa mfupi kama chairman wenyu. Tumekuja hapa kwa ajili ya jua, kwa ajili ya masaa, nitakuwa mfupi kama chairman wenyu. Tumekuja hapa kwa nia moja ya maombi. Nataka kushukuru Rais kwa kukuja, na usichoke, endelea kukuwa na sisi kila wakati. Sisi ni ndugu zako, sisi ni jirani zako wako. Tutasimama na wewe ije jua kama hii, mvua, kiza na mwangaza. Tumeamua, na nataka kushukuru watu ya mkoa wa Magharibi, Western Regional Caucus hii, msimame pamoja na wabunge wote, wanasiasa, MCAs, governors, tuhubiri injili ya kusaidia rais. Message itembee, wananchi tembeza message ya umoja wetu. Tumeamua hivi karibuni, wiki 2 ijayo, tunaita hawa viongozi wetu Musalia, Wetangula, Eugene Oparanya. Atembea huya ya yuko kwa laini, unahesabu na nini hiyo? Hiyo hakuna kitu bwana, unahesabu nini na ati natembea? Tunataka wale watu wanaweza, wale tunajua labda ako na chama, mtu hata hana chama unasema jina yake ya nini? Eh? Na nyinyi muache mchezo watu ya mkoa huu. Tumekaa tumechekelewa miaka mingi sana kama jamii. Mtu anakuja tu analeta siasa ya propaganda na mnafuata hiyo. Sasa tumeamua hatuna na hatutaki. Tunataka simame imara mahali tuko kama jamii. Kura hii ambayo inakuja, tunataka kuweka kura yetu kwa kikapu kimoja, na hiyo kikapu ni ya William Samoei Ruto. Wangapi wanasema hivyo? Nataka nione kwa mikono, nione namna hiyo inaenda kwa kikapu ya William Samoei Ruto. Vile tunaita viongozi hawa, tunataka kuwauliza, tumewapea muda. Si tunataka mtu mmoja kati ya hawa wanne. Hiyo ndiyo imetuangusha miaka zote. Hatuwezi hata kukaribia nchi hii uongozi yake, because huyu anataka, amesema rais huyu anataka, na kutoka kwa jamii moja. Hata ndume kwa boma yako huwezi weka ndume mbili, weka moja, because hizi zitapikana. Na unaona sisi tumechelewa kupata uongozi kwa ajili ya mgawanyiko wetu. Wale viongozi ambao wamekuwa wakitusimamia mbele, our big brothers, wamekuwa let down kwa community. Tunataka chama kimoja kutoka kwetu Western hapa. Tunataka chama moja na tunataka candidate mmoja yule ambaye Mheshimiwa William Ruto anaweza sema awe running mate yake, lakini sio wanne. Ruto amefaulu kwa vile yeye ni mmoja katika Rift Valley. Raila amefaulu kila wakati kwa vile yeye ni mmoja katika Nyanza. Kule Eastern, Kalonzo Musyoka hata kama hana nguvu, lakini amefaulu na jamii yake kwa ajili ya hiyo. Na sisi, oh Mudavadi, oh Mudavadi na Weta, ati ni brothers, ati ni twins. Umewahi kuona wapi wanasimamisha twins kati wote wanasimama rais? Umewahi ona wapi? Sasa ndio hiyo, na tumewaita na watatuambia, na kama hawatuambii wenyewe tutakuja kwa wananchi tuwaelezee Na tuchukue namna nchi hii, sisi tulinde nchi yetu. Ona Rwanda saa hizi vile inaumia. Mgawanyiko wa nchi umeleta vifo mingi kwa wamama na watoto. Nataka Kenya iwe tulivu, na wale hii opposition ya Kenya hii ni ya mdomo tu. Ukiwauliza ajenda yenyu ni nini, ati tunataka kutoa William Ruto kwa power, na wana ajenda. Ukiuliza William Ruto ajenda yako ni nini, anasema SHA, watu wa Kenya wapate matibabu. Ukiuliza Ruto ajenda yako ya pili ni nini? Barabara, ili wananchi wapite sawa sawa na mazao yao. Ukiuliza William Ruto ajenda yako ya tatu ni nini? Anasema affordable housing. Na hao wanasema tunataka kumtoa kwa power. Unamtoa na sisi tumeamua yeye anaenda miaka 10. Wangapi wanasema Ruto anaenda 2 terms? Yes. Na ni hivyo. Mimi kama chairman wenyu nawapenda, nataka kuwashukuru kwa kukuja na kwa kusikiza maombi. Leo kitabu mahubiri ambayo ilihubiriwa leo imelenga umoja ya jamii ya Western. Hiyo maombi ambayo mmesikia kutoka kwake. Hiyo imelenga sisi. Iliongea kuhusu sisi leo. Na ni si yeye aliandika, ni Biblia. Yeye amesomea sisi ile iliandikwa. Sio yeye aliandika leo. So kujeni pamoja. Utilane, ubalala, ili leadership yenu. Ruto ni yako hapa. Huyu William. Hapa hata ukitembea ukienda ukitaka, mimi nasikia njaa saa hii nikiwa hapa natembea naenda kukula lunch kwake. Huyu ni jirani, huyu ni mtoto wetu, huyu ni ndugu wetu. Mwafukile huambane. Mwafukile huambane. Kulialala. Kulialala nende William Ruto. Nenye mbone. Bas, hiyo ndio ambayo tunataka. Mungu awabariki.